Nilikuwa nimemwambia marehemu Rais Magufuli kipindi hicho, nikamwambia baba, fanya yale unayofikiri yanafaa, ukimaliza muda wako ukapumzike Chato. Ukifikiri utawapendezesha wabongo hawa, utakufa kwa pressure. Hawa wabongo chochote utakachokifanya watakunung'unikia tu. Wewe fanya mema, maliza muda wako, kapumzike Chato. Na kweli ameenda kupumzika Chato. Lakini yale mabarabara saizi wakipita Arusha kwenye hizo njia mbili wanasema Magufuli. Saizi wakipita Dar kwenye zile barabara sita zile wanasema jembe liliondoka, jembe tunakukumbuka jembe. Ni wale wale waliokuwa na laumu, ni wale wale waliokuwa wanasema vibaya, ndo hawa hawa wanasema jembe, tumekumisi jembe. Mwangalie jirani yako, mwambie kuishi na wewe Mungu anisaidie. Maana viumbe hawa ni shida. Yaani fanya mema. Mchungaji, si umewaletea mkutano hapa? Kwako wengine wanasema yani tunajenga, analeta mikutano hapa, tunajenga. Hivi hajui kwamba mikutano inatumia hela kubwa? Angesubiri tumalize. Usipofanya mikutano, mchungaji gani hajali kondoo? Yani haweki mikutano, haweki semina, anafikiri majengo ndio wito wake. Mungu alimuita tujenge kiroho. Haya majengo ni nyongeza. Yani viumbe hawa, mchungaji fanya maono yako. Hawa usifikiri watakushukuru. Chochote utakachokifanya watakuponda. Wewe hujaona mama amekuja anasema jamani kuna mabarabara vijijini, hey, yamekosa nini? Wewe mnalalamika magari yanakwama, tufanyeje? Basi jamani tuchangie hizo barabara. Akaweka kakitu kanaitwa tozo, ili ukikatwa kakajenge barabara, ukikatwa kakajenge hospitali, ukikatwa madawa yawepo kwenye zahanati na wapi, ukikatwa. Wabongo wanasemaje? Hey, mama tozo tozo. Ila wanataka barabara zijengwe, tozo hawataki. Unataka hizo barabara tashuka malaika kuja kukujengea? Au mnafikiri wazungu watatutolea misaada miaka yote? Wewe umefika wakati wa wewe kujenga Tanzania yako. Wakati mwingine ukitoa hela wakikata useme ewala, kazi iendelee. Ukienda Mpesa wakakata kidogo hela zako useme ubarikiwe mama, kazi iendelee, barabara ziendelee, hospitali ziendelee, mashule yaendelee, watoto waendelee kusoma bure. Kwa hiyo wakikata jisikie fahari, lakini mtu mzima na akili zako unakuja kulalamika amekata 2000, tozo tozo. Yaani wewe ulifikiri nani akujengea hospitali sasa? Nani akujengea? Hata mkinichukia mtanifanyaje sasa? Ndio nawaambia ukweli kwamba wa kujenga hospitali ni wewe, wa kujenga mabarabara ni wewe, wa kujenga. Unafikiri serikali ina kiwanda cha kufyatua hela? Amen. Unalaumiwa na vitu ambavyo hujafanya, unalaumiwa na vitu ambavyo hujakosea. Yaani TANESCO unakata umeme, unalaumiwa wewe. Sasa mnaona sasa giza hili, unaniangalia tu. Sasa giza hili, fanya mambo. Sasa mimi nafanyaje nipande kwenye nguzo nikaleta umeme kweli? Yaani unalaumiwa na vitu ambavyo hujafanya. Kusafiri na mtu ambaye yani hayuko tayari na safari na wewe, utaiona tabu. Amen. Ndio. Chochote kitakachofanyika pale nyumbani atakulaumu. Unalaumiwa na vitu ambavyo hata hujakosea. Ndio wale ambao ukitikita sana nguo zake anasema zinachanika. Hujatikita anasema sasa hii nguo gani inakuwa kama zimeroa na mvua bwana. Tikita kidogo. Yaani chochote utakachokifanya atakulaumu kwa sababu ameanza safari na mtu ambaye hampendi na hamtaki. Hujawahi kuona ukipika chakula saa 1:30 utasikia chakula kimewahi, usiku tutasikia njaa. Unakadiria muda, unakadiria muda. Haya, umepika saa 3, chakula gani tunakula na mizimu bwana? Chakula kiwahi, chakula. Yani chochote utakachokifanya atakulaumu kwa sababu umeanza safari na mtu usiyempenda. Wanaume, umewahi kukaa na mwanamke ambaye hakupendi, aliolewa tu basi? Utaisoma namba baba, utaisoma namba. Maana chochote utakachokifanya ndo yale niliyosema. Unamletea kitenga nasema hey, hiki hata mama mchungaji anacho, wazee wa kanisa wanacho. Yani sasa itakuwa kama uniform.
Unasema sasa ngoja nikomae, nitafuta ambacho hajavaa mtu, yeye ndo atakuwa wa kwanza. Unaenda dukani, jamani, vitenge vilivyofika leo. Wanasema hivi vimeingia jana, hakuna hata mtu aliye nani, ndio tunafungua, nichagulie kizuri. Unachagua, unampelekea, unamwambia sasa surprise. Anasema ehe, kuna mtu uliyemuona amevaa kama hiki? Unasema hajavaa mtu. Unasema kama watu hawajavaa ujue sio kizuri. Kitenge gani hakuna waliyekinunua? Ulimletea walichokivaa alikikataa, umeletea ambacho hajavaa mtu anakikataa. Shida baba sio kitenge, ameanza safari na mtu asiyemtaka. Aliolewa bahati mbaya, ulimkuta akiwa kwenye stress zake za kukataliwa na mchumba wake, ndo akakukubali wewe. Kwa hiyo hakupendi, na yeye kabla hajakaa sawa tayari katoto ka kwanza, hajakaa sawa ka pili, lakini hakupendi kutoka hawezi. Kwa mwisho mnasukumana tu kama gari bovu la mkaa. Amen. Unasema ngoja na mimi nijitahidi nilete nyama nyumbani. Unamletea nyama. Uliwaambia kwamba tumefuga mbwa. Unasema kwa nini? Mifupa. We, sasa kuna nyama kweli haina mifupa? Aliyekwambia nimenunua nyama ya konokono nani? Hii ni nyama ya ng'ombe, wana mifupa. Unasema basi kesho najitahidi naleta steki, steki kabisa. Unanunua kwa bei kubwa, unamletea. Anasema sasa ndio umeleta nyama haina hata mfupa, supu hainogi. Supu inataka kuwage na mifupa. Sasa mwisho unajiuliza, hivi huyu anachotaka ni nini? Baba unachemuka. Unachemuka kwa mtu ambaye hayuko tayari kuanza safari na wewe. Sasa fikiria Musa ameanza safari na watu ambao hawako tayari na safari. Eti wako safarini wanadai pilau, wanadai sijui vitu gani, vyakula vimepikwa kwa marashirashi ya mabiriani, ya mavitu gani. Kweli safarini biriani, safarini. Wanamdai nyama safarini. Siku moja sasa wamemkosea, akaenda akasema, baba, watoto wako wanasema wanataka maji. Mungu akasema chukua fimbo, kapige mwamba mara moja. Ukipiga mwamba mara moja, maji yatatoka, atatosha. Sasa Musa ameenda, ana msongo wa mawazo, ana stress, alafu ameambia akapige mwamba. We, Mungu alimwambia akapige mara moja, yeye alipiga mara ngapi? Mara mbili, yani ya Mungu na yangu. Sasa Mungu akamwambia, mimi nilikwambia upige mara moja. Unajua kwa nini? Ilikuwa ni unabii wa kifo cha Yesu, kwamba atakapokufa atatoa uzima kwa ulimwengu mzima. Sasa wewe umepiga mara mbili, kifo kingine umetabiri cha nani? Akasema kwa sababu hiyo nakupa kadi ya njano na kuonya. Lakini amepewa kadi kwa sababu ya wasumbufu hawa ambao chochote walipokuwa Misri walilia. Ukisoma kitabu kile cha Hesabu mlango ule wa 14 mstari wa kwanza, anasema Waisraeli wote kwa pamoja walilia kilio cha imani, wanakumbuka tena Misri eti. Wakati Kutoka wao wenyewe, ukisoma kitabu cha Kutoka, anasema wakamlilia Mungu awaje wakomboe. Mungu amemtuma Musa, amewakomboa. Wamefika njiani wanalia tena, wanataka kurudi kule kule. Mwangalie jirani yako, mwambie kuishi na wewe Mungu anipe neema. Mwambie kuishi na wewe kiumbe Mungu anipe neema. Ndio maana niliwaambia kukaa na mwanadamu, ukifaulu kakaa naye kutoka Januari mpaka Disemba, mshukuru Mungu. Kwa sababu mwanadamu kilichomjaa ni lawama, ni manunguniko. Chochote unachokifanya atakulaumu tu. Ndio maana kuna kipindi fulani miaka ya huko nyuma kidogo, nilikuwa nimemwambia marehemu Rais Magufuli kipindi hicho, nikamwambia baba, fanya yale unayofikiri yanafaa, ukimaliza muda wako ukapumzike Chato. Ukifikiri utawapendezesha wabongo hawa, utakufa kwa pressure. Hawa wabongo chochote utakachokifanya watakunungunikia tu. Wewe fanya mema, maliza muda wako, kapumzike Chato. Na kweli ameenda kupumzika Chato. Lakini yale mabarabara saizi wakipita Arusha kwenye hizo njia mbili wanasema Magufuli. Saizi wakipita Dar kwenye zile barabara sita zile wanasema jembe liliondoka, jembe tunakukumbuka jembe. Ni wale wale waliokuwa na laumu, ni wale wale waliokuwa wanasema vibaya, ndo hawa hawa wanasema jembe, tumekumisi jembe.
Mwangalie jirani yako, mwambie kuishi na wewe Mungu anisaidie. Maana viumbe hawa ni shida. Yaani fanya mema. Mchungaji, si umewaletea mkutano hapa? Kwako wengine wanasema yani tunajenga, analeta mikutano hapa, tunajenga. Hivi hajui kwamba mikutano inatumia hela kubwa? Angesubiri tumalize. Usipofanya mikutano, mchungaji gani hajali kondoo? Yani haweki mikutano, haweki semina, anafikiri majengo ndio wito wake. Mungu alimuita tujenge kiroho. Haya majengo ni nyongeza. Yani viumbe hawa, mchungaji fanya maono yako. Hawa usifikiri watakushukuru. Chochote utakachokifanya watakuponda. Wewe hujaona mama amekuja anasema jamani kuna mabarabara vijijini, hey, yamekosa nini? Wewe mnalalamika magari yanakwama, tufanyeje? Basi jamani tuchangie hizo barabara. Akaweka kakitu kanaitwa tozo, ili ukikatwa kakajenge barabara, ukikatwa kakajenge hospitali, ukikatwa madawa yawepo kwenye zahanati na wapi, ukikatwa. Wabongo wanasemaje? Hey, mama tozo tozo. Ila wanataka barabara zijengwe, tozo hawataki. Unataka hizo barabara atashuka malaika kuja kukujengea? Au mnafikiri wazungu watatutolea misaada miaka yote? Wewe umefika wakati wa wewe kujenga Tanzania yako. Wakati mwingine ukitoa hela wakikata useme ewala, kazi iendelee. Ukienda Mpesa wakakata kidogo hela zako useme ubarikiwe mama, kazi iendelee, barabara ziendelee, hospitali ziendelee, mashule yaendelee, watoto waendelee kusoma bure. Kwa hiyo wakikata jisikie fahari, lakini mtu mzima na akili zako unakuja kulalamika amekata 2000, tozo tozo. Yaani wewe ulifikiri nani akujengea hospitali sasa? Nani akujengea? Hata mkinichukia mtanifanyaje sasa? Ndio nawaambia ukweli kwamba wa kujenga hospitali ni wewe, wa kujenga mabarabara ni wewe, wa kujenga. Unafikiri serikali ina kiwanda cha kufyatua hela? Unajua mimi zamani kabla sijajua mambo ya uchumi nikawa najiuliza serikali inakosaje hela? Si kafiatue tu, ifiatue. Nilifikiri yani pesa wanafiatua kama unga wa ugali, kwamba unaenda tu mashineni fyu fyu fyu, unaenda tu fyu fyu. Kumbe kuna sheria, sio kufiatua tu kwa kumefiatua. Vinginevyo watu wote wangefiatua mihela mingi. Uchumi nao una kanuni zake, sio somo lake. Lakini nilichotaka kusema, yani ukikatwa tozo hamna kulialia. Unalialia nini? Unataka nini kujenge mashule sasa? Watoto wako wanasoma bure, mbona hujalialia? Yaani mashule maendeleo yanafanyika, bado unalialia. Yaani nikisema hivi watu wanabadilika sura. Ndio naongeza sasa. Ndio naongeza nasema tozo lazima ukatwe kwa manufaa ya ujenzi. Hao wa Ulaya wanaotupa misaada ni tozo zao pia. Wamekatwa tozo ndio tunapewa msaada. Wewe za kwako kukatwa zinakuuma. Mwangalie jirani yako, mambo usinitie aibu kuanzia leo. Nikikusikia unalalamika tozo, nitakutoa kwenye barabara za lami upite kwenye vumbi, nitakutoa hospitali. Haleluya! Yaani kuna watu wanasema alikuwa anahubiri vizuri sana, anakosea hapo hapo kwenye tozo hapo. Malalamiko mengine ni aibu. Ni kama vile mtu anamiliki gari alafu analalamika wamempiga kafaini barabarani, analalamika njia nzima. Wewe kama uwezo wa kumiliki gari huna, rudi kwenye baisikeli, unatutia aibu. Wenye magari hatulalamiki ovyo ovyo. Wakikupiga kafaini kidogo sema ewara. Ndio kazi ya tajiri. Wenye magari punga mikono. Nije nikusikie unalalamika eti wamekupiga kafaini. Sasa wewe wamekupiga tochi na wewe ulikuwa unaona kwenye dashboard pale kabisa uko 130, unapigwa tochi unalalamika. Aliyekukanyagia kibati nani? Na vile vibao viko mle barabarani wanakuambia hapa nenda 30, wewe unaenda 120, alafu unapigwa tochi unalalamika. Wenye magari, haleluya, ukipigwa usilalamike. Amen. Ndio. Sasa wewe unamiliki gari ya milioni 50, milioni 20, unalalamika 5,000. Unalalamika 2,000. Unalalamika elfu ngapi? Na wewe kweli umekosea.
Siku moja trafiki mmoja alinipiga, akaniambia, mchungaji, nimekukamata una